Ambapo magazeti mbalimbali yameshanifikia katika studio ikiwemo Tanzania Daima, kuna gazeti la Jambo Leo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira ambalo gazeti huru la kila siku. Basi tuanze na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo kuna habari kubwa inasema TRA TPA kwa moto, vigogo wa haha kuficha mali zao, mmoja akutwa na nyumba 73. Lakini pia kuna habari inayosema siri ya wanaume wengi kuwa wake wengi, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili, tutaiangalia kwa undani. Lakini kuna habari hapa ya michezo ambayo inapatikana ukurasa wa 12 na 13, inasema Kili Stars ya Ethiopia hapatoshi leo. Tutaiangalia habari hii katika kurasa za michezo zinazokuwa nyuma kabisa mwa gazeti ambayo nitakusomea hapa leo. Lakini tuangalie katika kurasa za ndani ambapo kuna habari inasema Ukawa wapitisha wagombea umea. Diwani wa Ubungo Dar es Salaam Boniface Jacob na Raymond Mboya wa kata ya Longuo mkoani Kilimanjaro wamepitishwa kupeperusha bendera ya chama hicho katika kinyang'anyiro cha nafasi ya umea. Jacob alichaguliwa kuwania nafasi ya umea wa manispaa Kinondoni kupitia vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa katika uchaguzi uliofanyika jana jijini Dar es Salaam. Lakini kuna habari ambayo tuliona ukurasa wa kwanza inasema siri ya wanaume kuoa wake wengi. Baadhi ya wanaume wa kijiji cha Ikaka wilaya ya Mpanda mkoani Katavi wamelazimika kuoa mke zaidi ya mmoja na kuzaa watoto wengi ili kuwatumia kama nguvu kazi ya shughuli zao za kilimo. Lakini kuna habari ambayo tukiachana na kurasa wa pili tuende kwenye kurasa wa nne ambapo kuna habari inasema TRA TPA kwa moto. Taasisi nyeti za serikali, mamlaka ya mapato TRA na mamlaka ya usimamizi wa bandari PTA sasa kumekuwa kuchungu kutokana na moto wa ufisadi ambao umewashwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kufuatiwa na hatua ya Rais John Magufuli kumsimamisha kazi kamishna mkuu wa TRA Rashid Bade. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Tukiangalia ukurasa wa 5 kuna habari ambayo inasema wachimbaji wanne wafa mgodini. Wachimbaji wadogo wadogo wanne wamefariki dunia kwa kufukiwa na kifusi katika eneo la Prospect 30 linalomilikiwa na mgodi wa dhahabu GGM walikokwenda kutafuta dhahabu. Walipoteza maisha wametajwa kuwa ni Emmanuel Lucas Deus, Maria Tabu Budonyanga, Clement Richard na Baraka Katunzi ambaye mwili wake bado haujapatikana. Lakini kuna habari nyingine inayosema matapeli wasumbua Goba. Mwenyekiti wa serikali mtaa wa Kulangwa kata ya Goba wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam Sharifu Mkwepu amesema kuna mtandao wa matapeli wa viwanja katika eneo hilo ambalo unashirikiana na uongozi wa zamani wa mtaa huo kuwadhulumu viwanja wananchi. TRA TPA kwa moto. Hii ni habari ambayo tushaiangalia. Lakini nikiachana na upande wa habari picha tunaiona hapa ambayo inasema Mawazo waliuawa hapa. Lakini kuna waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na viongozi wengine akiwemo waziri mkuu mstaafu Fredrick Sumaye wakiangalia eneo aliposhambuliwa na kuuawa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita marehemu Alphonse Mawazo. Kiachana na gazeti la Tanzania Daima, sasa moja kwa moja na kamata gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, ambapo habari kubwa tunaona Magufuli atibua dili za wakubwa. Nabii mwenye ujumbe wa kinabii kwa Magufuli, ni habari inayopatikana ukurasa wa 9. Polisi wakikaa kimya tutachukua hatua, ni maneno ya Lowassa, na hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiangalia kurasa za ndani, Magufuli atibua dili za wakubwa. Kasi ya rais wa serikali ya awamu tano tangu alipoingia madarakani Dr. John Magufuli ya kudhibiti matumizi ya fedha za umma imeonekana kuanza kutibua dili za baadhi ya wakubwa walioko kwenye taasisi na idara mbalimbali za umma. Rais Magufuli ambaye kauli mbiu yake ni hapa kazi tu, amekuwa akitumia muda wake mwingi kuhakikisha anaweka mfumo mzuri wa matumizi ya fedha za umma, na hali hiyo imeelezwa kuwa sasa wale baadhi ya viongozi wa idara na taasisi ambapo walikuwa wakitumia nafasi zao kutafuta fedha za umma mwisho wao umefika. Lakini tuangalie habari ambayo ilijitokeza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ambayo ilisema polisi wakikaa kimya tutachukua hatua, ni maneno yake ya Lowassa. Tuiangalie habari hii ambayo inasema wakati mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Alphonse Mawazo ukizikwa leo kijijini kwao Chikobe, chama hicho kiliweka mtego kwa jeshi la polisi mkoani humo. Mwili wa Mawazo uliagwa juzi kitaifa jijini Mwanza, waombolezaji wakiongozwa na mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye na waziri wa zamani Edward Lowassa. Lakini kuna habari pia ambayo inasema BAWACHA Pwani yahamia CCM. Mwenyekiti BAWACHA Pwani yahamia CCM. Katibu wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Pwani Edita Babea amekiama chama hicho na kujiunga Chama cha Mapinduzi. Edita alikiama chama hicho na kujiunga CCM huku akikabidhiwa kadi ya wanachama wa CCM katika ofisi za chama hicho wilayani Mafia jana. Hayo ni ambayo yanaendelea kujiri katika medani za siasa. Ni mwenyekiti wa BAWACHA wa Pwani ambaye amehamia katika Chama cha Mapinduzi. Lakini tukiachana na habari hiyo, tunaenda kukutana na habari ambayo inasema makamanda wa UVCCM vita si lele mama. Makamanda wa moja ya vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wametakiwa kusimama mstari wa mbele kukipigania chama na kuhakikisha ushindi unapatikana katika kila uchaguzi mkuu bara Zanzibar. Hayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa 4 kuna habari inayosema uwanja wa ndege Dar wajipanga kudhibiti uhalifu. Kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere kimezuia matukio 50 ya uhalifu na kutoa onyo kwa wanaoendelea kupitisha dawa za kulevya na nyara za serikali kwenye uwanja huo. Akizungumza jana, meneja usalama David Ngarapi alisema kuwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA kwa ujumla wamejipanga vyema kupambana na watu wote wabaya wanaotaka kugeuza kiwanja hicho kuwa uchochoro wa kupitisha vitu hatari visivyotakiwa. Lakini nikiachana na habari hizo, ambapo tunaangalia habari picha katika kurasa za mbele hapa tunaona picha ya katuni ikimuonyesha Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Lakini huku ukiona vifurushi ambavyo imeandikwa sherehe za Bunge, maadhimisho ya ukimwi. Lakini huku wakionyesha kwamba moto, gesi ya kuzimia moto ambayo inamulika mwenge hapa. Ni picha za katuni hizo. Tukiachana na gazeti hili la Jambo Leo, tunaangalia gazeti la Habari Leo ambapo kuna habari kubwa inasema Bakhresa achunguzwa, TRA yampiga marufuku kupokea makontena zaidi, kampuni yake yahusishwa na ukwepaji wa kodi, jeshi la polisi lachunguzwa watuhumiwa mali zao. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Serikali Tanga yasitisha likizo. Hiyo ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa 8 pia. Lakini kuna habari inasema hatutarudi nyuma kukabili maovu. Ni maneno yake Kassim Majaliwa, asema watahakikisha mapato ya nchi yananufaisha Watanzania wote. Tuangalie kurasa za ndani kwa gazeti hili la Habari Leo ambapo tunakutana na habari inasema diwani Chadema mbaroni akidaiwa kuchoma nyumba 6. Diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Mbuga tarafa ya Mwaya wilaya ya Mbuga wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro Musa Madona na wenzake 6 wametiwa mbaroni na polisi na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuchoma moto nyumba 6 za wananchi wa kijiji cha Iputi. Mkuu wa wilaya ya Ulanga Christina Mndeme ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo alisema hayo juzi mjini Morogoro. Lakini kuna habari inayosema Muhimbili akabiliwa na uhaba vyumba vya ICU. Hospitali ya Taifa Muhimbili inakabiliwa na uhaba wa wadi za wagonjwa wa mahututi kutokana na mahitaji ya huduma hiyo kwa wagonjwa hospitalini hapo. Akizungumza na gazeti hili mwishoni mwa wiki hii, kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Profesa Lawrence Msero alisema ukubwa wa hospitali hiyo unastahili kuwa na vitanda si chini ya 150 vya kuhudumia wagonjwa mahututi. Tuna changamoto ya wodi kwa ajili ya wagonjwa mahututi ambapo ukubwa wa hospitali hii inahitajika kuwa na vitanda 150. Haya ni maneno yake ya mkurugenzi. Lakini tukiachana na habari hiyo, tunakutana na habari ambayo inasema AFP wasifia kasi ya Magufuli. Chama cha siasa cha Alliance for Tanzania Farmers kimetoa pongezi kwa Rais John Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kasi ya utendaji kazi ambayo wameionyesha na kuleta matumaini kwa wananchi. Katika kurasa wa 3 tunakutana na habari ambayo inasema watakaoshindwa kupeleka watoto shuleni kukiona. Serikali imeonya kuwa itawachukulia hatua za kisheria wazazi na walezi watakaoshindwa kuwapeleka watoto shule na kusisitiza kila mtoto anapaswa kupewa haki ya kupata elimu ambayo itakayoanza kutolewa bure kuanzia Januari. TANESCO waagizwa kutunza maji Mtera. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari ambayo inasema Profesa Mwandosya alazwa Muhimbili. Waziri wa zamani katika ofisi ya Rais kazi maalum Profesa Mark Mwandosya amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam. Mwandosya amefikishwa hospitalini hapo Jumamosi mchana na kupokewa katika kitengo cha wagonjwa wa dharura kabla ya kulazwa kwa matibabu. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Kuna habari ambayo inasema njia tisa kwa ukwepaji kodi bandari da hadharani, waliopitisha makontena kinyemela wa haha kumuona Magufuli. Kampuni ya Bakhresa yakana kuhusika, watuhumiwa zaidi wanaswa polisi. Ikulu yazungumzia tishio la Marekani kukata msaada. Lowassa Mbowe Sumaye watua alipouawa Mawazo. Viungo Kile Stars kuiwa Ethiopia ni habari inapatikana kurasa wa 40, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Lakini tukiangalia kurasa za ndani wa gazeti hili la Nipashe, kuna habari ambayo inasema kila kinachokusanywa kitatumika kwa maslahi ya wote, ni maneno ya Kassim Majaliwa. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim amesema serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuhakikisha kila kinachokusanywa kama mapato ya nchi kinatumika kwa maslahi ya Watanzania wote na si kwa manufaa ya wachache. Waziri Mkuu alitoa kauli hiyo wakati akifunga maadhimisho ya miaka 20 ya Dayosisi ya Pwani ya kanisa la African Inland Church Tanzania AICT kwenye ukumbi wa PTA viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam hapo jana. Katika kurasa wa tatu tunakutana na habari ambayo inasema mawaziri kafu sasa wadaiwa kulipwa mishahara bila kufanya kazi Zanzibar. Wizara ya Fedha Zanzibar inasema mawaziri wa chama cha wananchi kafu wanaunda serikali ya umoja wa kitaifa SUK wanaendelea kupokea mishahara na marupurupu kama kawaida licha ya kujivunia nyadhifa zao kwa madai utawala wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein umefika kikomo Novemba 2 mwaka huu. Lakini kuna habari ambayo inasema tutawalinda wanawake watoto dhidi ya udhalilishaji, ni maneno ya DC mkuu wa wilaya ya Wete Hassan Hatibu Hassan amesema hayuko tayari, hakubaliani kuona kesi za unyanyasaji wa kijinsia wanazofanyiwa wanawake na watoto zinafanyiwa makubaliano katika vituo vya polisi na kutaka ziende mahakamani. Katika kurasa wa nne wa gazeti hili la Nipashe kuna habari ambayo inasema abiria 159 wanusurika kifo baada ya treni kuacha njia.